Sitaki kusema mambo mingi. So Shitanda alikuwa anasema wewe kama mzee kwa boma, siafu haiwezi ingia kwa iboma, mama anapiga nduru, watoto wanapiga nduru, pia wewe mzee upige nduru. Olwasiminjire nomusafu otsitsanga noka masafu bola abana balashi bomba nobareri kikosho. Sio? Ndio naambia wenzangu, tusilie sana, tuko na uwezo wa kufanya ile inatakikana, ndio wananchi wapate maendeleo. Sisi gavana anasema ya kwamba ametupatia 20 million. Watu wa Malava lazima muambiwe ukweli. Kama na amesema amepatia MCAs 20 million, 20 million haijafikia MCAs. Oparanya aliwacha structures kwa serikali ya kaunti ya Kakamega. Hizo structures is like zimekufa. Ukiangalia hiyo 10 million Oparanya alikuwa analeta kama ya ward project, ilikuwa inafika wananchi wanasikia vizuri. Hiyo saa hii imekufa. Tukiangalia kazi yenye mnalia ya mashinani, Oparanya aliwacha structures. Saa hii ukiangalia, ukienda kwa mawodi, waheshimiwa wanaumia, wanapiga nduru kwa sababu hizo structures kana bantu vile tunalo na mle kwa wale watu wenye hawajiwezi ndio wafanye kazi ya mashinani. Lakini unapata saa hii wamechukua watoto wa wadosi ndio wanafanya nini? Hiyo kazi. Unauliza nini? Kwa hiyo tukikuja tukimwambia hivi ndio mwelekeo inatakana mchukue, msimame na sisi na mseme ya kwamba lazima ni devolution is about ugatuzi, pesa itoke huko juu ikuje huku chini, mwananchi wa kawaida mwenye hapo chini aweke pesa kwa mfuko. Lakini ukiona serikali ya kaunti haileti pesa kutoka huko juu, pesa inatiririka kutoka juu kwa national government inakuja kwa county government, na county government haipatii pesa hapa mashinani, ndio maana nyinyi mnakosa pesa. Na pesa saa hii Kakamega County iko na pesa zote, haina deni na national government. Sisi tuna MCAs, lazima tufanye kazi na governor, but governor ameamua anafanya kazi na wabunge. Sisi tunasema sisi ndio tunapitisha budget. Hiyo budget yako nayo lazima alete kwa meza, tuinterrogate, kuhakikisha ya kwamba wananchi wanafeel hiyo pesa ya budget yenye tumewapitishia, na sisi tutafanya kazi yetu. Hakuna opposition na hakuna serikali. Sisi kama MCAs lazima ijulikane kwamba kazi yetu ni representation, tutengeneze sheria na tuangalie vile serikali inafanya kazi. Kwa hiyo watu wa Malava, sisi tuliambiwa mambo mingi sana na hii serikali ya kaunti kwamba mtakuja kufanyiwa, na tunaangalia kwa kioo, tutakuja kuhesabu ni nini ka serikali ya Kakamega County imefanyia watu wa Malava. Na tukisema hata kama ni kura, mpige na sauti moja, hata mkienda kwa opposition, hata mkienda kwa serikali, hiyo ni haki yenu, msiregret, lazima msikizwe kabisa. Nimemalizia hapo nikisema wanyola olakhumanga omutoka wele inyuma wokulori nokulori kulya kulekesianga indicator yokhutsia left, kalakila nori otsie right, nonyola kulekesianga left ana indicator inja nokulori kulatsanga right, so olakukonga. Sasa okulashina osikalanga inyuma kweli.
Tawe.